People, welcome and welcome back to our YouTube channel, Thee Omollo Family. Okay, today niko na prank moto. Unajua moto, sema moto. Okay. Mambo? Niko na prank moto kabisa. So, my bestie will be coming today. Akikuja leo, tulikuwa tumeplan na yeye to prank, but why akuje ampapase, amseduce, yani tuone kama ataingia box yake. Ako kwa gate, alikuwa amenipigia nimwendee, so nimeset simu moja kwa nyumba kwa juu ya prank, nimeset kamera kwa nyumba, alafu simu ingine ndo natumia sasa. Acha tumwendee kwa gate tuone vile itakuwa. Alafu don't mind kama kuna kelele mingi mnasikia, kuna crusade huku nje ya gate. That's why ni pastor ako huko nje ya gate ana nini, ana preach. Acha tumchukue tuone vile iko. Nilikuwa nimekwambia. Nataka kupiga sai sai. Kwani leo umekuja late.
Wa huku kwenyu ni mbali.
Hebu shika microphone. Sijui.
Wa huku ni mbali.
Mambo lakini uko poa?
Eh, niko poa. Wa huku mlikuwa mnasema hapa inaonekana.
Ah, hapo inaonekana.
Bado inawaka.
Tunaenda hapo katikati ya matiti hizi ona. Sasa angalia hapo.
Eh. Eh.
Ongea subscribe. Okay guys.
Subscribe.
Subscribe to our YouTube channel. Best yangu amewasalimia. Mnaona vile ni mrembo. Mwenye ako single anataka mtu useme this is my friend. Yaani tumprank tuone kama ataingia box ama hataingia.
Huyu ataingia box.
Bye. Hapa. Karibu. Thank you. Thank you. Acha niko nini? Acha nakuwekea wifi. Lakini si mbali sana. Karibu. Baby. Love. Baby.
Eh?
Kuja, yule mgeni nilikuwa nakwambia ameshakam. Come umsalimie.
Mambo.
Babe, so ni huyu ni boyfriend yangu. Yeah.
Uko poa?
Si mjuane, kwani unaogopa nini? Acha mimi nikunje manguo na kama.
Sasa unakuja nguo saa hizi best yako sina. Eh, unaugaja mgeni je. Mambo. Mimi naitwa na wewe unaitwa? Na? Eh, na. Ah, mimi pia tuko tu poa, ni kung'ang'ana tu na life. Vile inasonga pia tunapiga around two. Eh, nini fanya hivi? Eh, naongea kweli. Turudi hapo atazusha. Yeah. Sasa ndio yangu inamaanisha uko close na mimi, it makes sense. Ah, unajua anaweza nini? Hata kuniguza hivyo itakuwa noma. Mimi najuanga hajui anakuanga wazimu wengine. Ni wacha kidogo ngoja. Ah, ni mbali bana. Si unajua your friend, not me. Mm-mm. Ah, juu ya. Kwani una boyfriend? Asi kama una sehemu. Mm-mm. Hey. Unajua kama hivi itakuwa noma. Hebu unajua kana huko, hata ukiongea kana huko kidogo. Mm-mm, I make sense, I make sense. Ah ah.
Agi akikupata itakuwa shida, wallahi itakuwa shida kubwa. Ah, kidogo. Hebu si usonge pale tu tukunywa soda tukivaa hivi bado nini tutakuwa tumeingiana. Mimi sikujua kitu kama hiyo itakuja kwa Jesus Christ. Fanya hivi. Unaniweka na kwa uncomfortable surely. Si unajua wewe ameenda hivi anaweza come anytime hapa na uncomfortable na sitaki mkosane. Sitaki ianze kukua. Isikuwe hivyo, wewe ndio si shika.
Love, baby.
Ndio hiyo. Eh?
Hebu niulizie mgeni kama anakula biscuit, tumpe biscuit ziko hapa ama anakula mkate ndo ziko. Na anakuja saa hii.
Eh.
Sawa?
Eh, nitamuuliza. Za nini? Hizi si vitu za Ah, wewe ndio unanikosea sawa. Niko uncomfortable. Wacha na vile kuna street. Huko. Anaweza tu. Unajua mtakuwa mmekosana hiyo kwa mimi sijaanza hii kitu yote. I make sense. Niko uncomfortable na nikirudi huko ataniuliza mbona nimeacha. Now what is this? Hivi ndio unafanya kweli? Kushare nini umemuuliza anajua kushare basi. Please. Nawajua, najua kitu nataka, najua. Nawajua, najua kitu nataka na hiyo kitu mimi sina. Sasa wewe ndio mimi ama nini? Ah, Jesus. Nitamuita. Fanya hivi, unaniweka uncomfortable. Kama hizi zinaendelea hapa, hata yeye mwenyewe hata furahia na wewe. Ah, fanya hivi, Naomi, songa na huko. I know you are beautiful, but your behavior is not reflecting.
Umeshampea?
Hmm?
Umeshampea?
Ah, hataki.
Ebu. Na bado mko poa na yeye?
Hayuko.
Mko poa. Sawa, acha nimalizie nakuja. Nyi juaneni tu, haina shida, mjuane.
Jesus, si unasikia ameniita anaweza kama hapa sasa. Anaweza kama. Walai ajua ataku. Fanya hivi basi, chukua simu yako, chukua namba yangu, tutaongea juu ya hiyo. Hii video. Songa na huko. Songa tu na huko. Eh, ukisonga nitakuja. Ukisonga karibu. Romantic about what? What is romantic about? Sasa kama uko mrembo na una behave hivi, nani atakupenda? Wacha nini? Ah, hiyo naye usiniambie what you want. Nyinyi mnaitanga kila mtu cute so long as you want to break. Hebu kidogo. Rudi huko nikae. Najua hata unajua niko comfortable penye niko. Okay. Songa na huko. Hey, Jesus. Agi. Songa anamuita tu. Agi. Hebu Songa huko.
Baby, unaniita?
Babe,
Unaniita ama nasikia zangu? Yeah?
Songa na huko.
Kuja tu kidogo.
Si unasikia nakuja yawa. Upigi mama.
Love.
Hata tushajuana. Yaani kwangu au pia uishi humo?
Uko poa? Mm.
Hmm?
Ebu unataka nini, biscuit?
Eh.
Mm. Password ya wifi. Kuna watu aje?
Ah, kuna tu mashughuli zenye nimeacha hapo pending sijazifanya.
Huku kwa
Asante sana. Ah, password kufungua kwanza. Si tukake huku, tunaweza kaa tu hata wiki moja.
Eh.
Baby, ama ni aje? Si tutakaa tu na
Tunaweza kaa hiyo wiki moja tunaweza.
ama uko na haraka? Ah, baby. Love.
Hmm?
Si tunaweza kaa one week huku na Naomi. Ni rafiki yangu wa kutoka high school. Mimi anaweza kaa huku wiki moja. Wifi inakataa sijui lini.
Wiki moja kwani wazazi wake si watauliza penye yako ama?
Ana shida. Anaishi kwake.
Naishi kwangu.
Si mmalize hii. Yaani mmalize sasa.
Kwani hutaki kukaa hapa? Ama hutaki akae huku? Si nimekuuliza kitu.
Nisha.
Nimekuuliza akae, anaweza kaa huku wiki moja alafu aende na kujibu kitu.
Kama kidogo.
Ama
Kuja sasa.
hebu unmute na
Msichana kuna vile
amekushika lakini anakuanga tu hivyo, hakuna kitu anaweza fanya.
anakuanga hivyo aje? What do you mean by that?
Like kushikashika watu anaanga like hakuna kitu mbaya na hiyo, mimi sioni issue yoyote. Sasa hiyo ndio inaweza fanya ukatae kwenda huku wiki moja.
Na hicho mimi niko na issue la mimi, hata kama tunafanyanga vitu vya mapenzi pia hapana.
Love surely.
Pia atakuja kati yetu waharibu vitu mingi sana.
Kwani amefanya nini?
Nimesema sijui ati amevaa kupika kuna watu kama mimi.
Sasa mama ni kitu. Sasa hajafanya kitu na wewe, siko tu sawa, ni rafiki yangu, mimi namwamini, hakuna kitu anaweza fanya.
Na mbona umeacha na yeye akitoka ukaenda kunyakua hivyo?
Ah, si hizi manguo zilikuwa kwa kitanda.
Hizo nguo na umekuja follow.
Sijamaliza hata saa.
Enda umalize na best yako bwana.
Atakaka wiki moja.
Uka wapi? Hiyo madness. Anakaa wapi?
Si huku kwetu.
Kwetu anakaa wapi? Hii nyumba ni ndogo. Eh, enda umalize na yeye. Hii nyumba ni ndogo.
Baby, lakini hiyo si vizuri. Sawa basi. Ah, babe, tuko hapa. Acha. Hata jini. Anasema nyumba yetu ni kidogo.
Hivyo ndio amesema.
Ya, anasema nyumba ni kidogo. Kwani umemshika?
Anatetemeka mikono.
Endelea kutetemeka, anaogopa ni.
Hai.
Love. Baby. Love.
Tunasikia niko busy ya.
Kuja kidogo basi. Kuja.
Anaogopa.
Lakini mbona hutaki rafiki yangu akae huku tu wiki moja, wiki moja peke yake?
Unaniambia? Unajua kuna
Nauliza mbona asikae huku wiki moja?
mimi sijasema mtu asikae.
Na sasa nasema nyumba ni kidogo na ni kubwa, sioni kaa kufukuza mtu.
Kuna vitu zingine watu wanaongeanga kwanza ndio waamini wanafanya. Nimekuta hapo kwa pombe.
Na ukisha what is that? Hiyo ni sauti gani na?
But ni sawa, kama hivyo ndio umechukulia marafiki zangu ni sawa. Naona sasa ni sawa. Hivyo ndio umechukulia marafiki zangu, it's okay love. Tutaenda tu na yeye. Ni nini unaniangalia angalia hivyo?
Sasa umechoose rafiki kwenda na yeye.
Sasa kukaa huku wiki moja ni kitu ya kukataa shwari. Akikaa kwani kuna kitu anakula?
Basi akae, akae. Akae bwana.
Baby. Hebu kuja, mbona umekasirika sasa? Unadhani atakula chakula yote? Kuja.
Lakini nimeshakubali akae. Chakula gani? Mbona
Kuja, kuja basi nikwambie.
mnacheka chakula gani?
Si ukuje.
Mbona mnacheka chakula gani?
Unakasirika kasirika nini?
Sasa wewe unapanga vitu zenye siko, chakula gani sasa imeingia hapo katikati?
Juu unataka akae.
Kwani yeye ni ndovu atakula chakula zote hizi?
Okay, love. Ilikuwa prank. Hiyo yote ilikuwa prank.
Prank ya?
Kuja hapa ilikuwa prank na naona ulikuwa unamtaka baby na kujuanga sana tabia zako unajifanya hutaki. Ama ulijua ni prank, hebu kuja hapa najua real life kitu unaweza fanya.
Sasa nilikuwa mikono.
Uongo, mtu wangu na mjaluo atetemeka akiona dem light skin.
Au
Hebu sema, sema.
Hadi amesweat, hebu angalia mkono.
Sikatai amesweat lakini sijaona mjaluo ako hivyo baby.
Okay, sasa ningekubali ungefanya
Tungekuwa tu watatu.
hata tu umweke hapa wiki moja basi. Ishi na yeye wiki moja.
Takupea masilaha hapa.
Tuweke na yeye wiki moja, yeye ndiye atakuwa first time.
Ilikuwa prank. Ndio kamera hapa. Niliset mlikuwa kwa room
Lakini
Nitapiga
before nimwende kwa room, before nimwende kwa gate.
prank zingine utanipata nikishaingia kwa simu.
What? Na si ukiingia ni sawa, nitakutoa hapo na viboko.
nilikuwa nimecheza.
Naomi tuende, Naomi tuende.
Ah ah.
Naomi tuende. Si umenipea? Sikaelewa ni prank.
Miss ilikuwa serious. Kuja. Usimwage. Usimwage soda kwa carpet vile hatuna table.
Nimemchukua. Si nilikuwa nataka nimchukue.
Lakini sasa ni prank.
Naomi nakupenda.
Achana naye.
Uniguze, uniguze.
Mimi nakuona anarudi saa hii. Naenda kwa sasa kwa simu, mokoni huku utawala lakini utamuona tena.
Siniguze. Sasa nikitaka mtaki.
Alikuwa anataka kulia.
Nikitaka mtaki, si ndio?
Alikuwa anasema Agi atakugonga.
Kumbe mtu kinakwanga hivyo nikioga hivyo na akisemi.
Sasa mimi nataka nimchukue ama unamaanisha?
Nasema tu kumbe wewe ni muongo. Lakini ni prank. Hujaingia, Mungu amekusaidia. Mungu amekusaidia.
Next time naingia msijaribu. Next time naingia hiyo box yenyu na.
Oh God, Aki.
Next time naingia hiyo box.
Guys, subscribe to my YouTube channel, to our YouTube channel. What am I saying? Please don't forget to subscribe, like, share, comment hizo zote. Kuja uambie bye.
Na prank yake moto inakuja.
Kuja uambie bye.
Na walie Timba Tuai. Umeona vile tumefanywa. We are here next.
It was fun.
Prank gani?
We are here next. Naomi kuja Naomi
Na si uende, acha nikate kamera, si ufanye kitu nataka.
ni bibi yangu.
Alikuwa
Hata akikuwa wasite iko sawa.
Ni bibi yangu. Ona Thee Omollo tutakuwa tunaona huyu. Kwa sababu anitaki, ananiambia ni prank gani? Nilikuwa serious. The Omollo next tunaona huyu.
Basi si umchukue, kwani mimi na pia mimi sikutaki.
The Omollo next ni huyu.
Hapana, nitatafuta mtu wangu utakuwa naye kwa Omollo.
Ameintroduce bibi, ameintroduce bibi. Ameintroduce bibi.
Nitatafuta mtu mwingine kwa Omollo.
Wewe tafuta Thee Omollo. Imebeba jina yangu Thee Omollo. Mwanaume ndio head of the house.
Niliitwa hivyo na babu yangu ananiitanga Omollo saa zingine.
Tumechukua huyu.
Guys, subscribe. We love you. Thanks for watching.
Hebu tuangalie sauti.